Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Nikwambie kitu kimoja, wewe unajua kuongea.
Oh yeah, naweza kusema kwamba mambo yamezidi kuwa moto. Ni kwamba kama unafuatilia chaneli yetu basi utakuwa unafahamu kabisa kwamba tumekuwa tukikuletea update kwa kuhusiana na habari ambayo inaendelea katika ndoa ya Queen Darlin, mdogo wake Diamond Platnumz, pamoja na mke mwenza ambaye huyu si mwingine bali ni Sabra Mami the Brand, ambaye wote wameolewa kwa mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Isiaka. So ni kwamba kuna vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea vikiwa vina run back and forth kati yao, ambapo kulikuwa kuna maneno ambayo yalikuwa yametokea kusemekana kwamba Sabra, yani mke mkubwa, alikuwa hana uwezo wa kupata ujauzito na mke mdogo aliyekuja ambaye ni Queen Darlin amepata ujauzito na tayari ana mtoto anayefahamika kwa jina la Balkis. So kutokana na hilo basi kumekuwepo na kutokuelewana kwa watu hawa wawili kutokana na maneno ambayo yanachochewa katika mitandao ya kijamii hususan Instagram, mpaka imesababisha Sabra Mami the Brand amefungua akaunti nyingine ambayo hiyo akaunti sasa hivi ndio tunaweza tukasema kwamba inatumika kwa ajili ya kujibu mashambulizi au kutupa madongo mafumbo kwa mke mwenzie, yani kwa mke mdogo ambaye ni Queen Darlin. So ni kwamba Sabra alikuwa na akaunti yake ina follow takriban laki na, lakini ameamua kufungua nyingine kwa sababu ile akaunti yake ya mwanzo alikuwa anaitumia kwa ajili ya biashara zake. Kama unavyofahamu ni kwamba Sabra bwana ana duka na ana duka la nguo. Kwa hiyo akaunti ile anaitumia kwa ajili ya biashara zaidi. So ameamua kufungua akaunti nyingine ambayo sasa hii hapa inaonyesha kabisa, kwa sababu tumeona kwa jinsi vitu anavyoviposti ni vitu vyake personal, yani ni vitu ambavyo vinahusiana na yeye mwenyewe katika maisha yake. Kwa hiyo ndio hivyo vitu ambavyo amekuwa akiviposti katika akaunti hiyo mpya kabisa ambayo yenyewe inafahamika kwa jina la Sabra Mami. Hii hapa haina the brand pale kati, bali tu imeandikwa Sabra Mami. So ni kwamba hiyo ndio akaunti mpya kabisa ambayo anaitumia sasa hivi Sabra, na anaposti humo vitu vyake personal, na pia vile vile watu ndo wanazungumza na kusema kwamba akaunti hiyo bwana inatumika kwa ajili ya kujibu madongo yanayotoka kwa mke mdogo Queen Darlin. So ni kwamba Sabra bwana katika akaunti hiyo bwana sasa hivi ina follow takriban 17,000 na kuna ujumbe mrefu sana leo ameposti, ambapo ujumbe huo bwana kama kawaida hakuna jipya bali tu ni yale yale. Ni kwamba inasemekana pia ujumbe huo ukawa moja kwa moja unazungumzia maisha yake kwa ujumla, na hii hapa ni kama vile amefanya sum up, yani amejumuisha mambo yote ambayo yametokea kwa mwaka huu hapa 2020 kwa upande wake, na ameandika ujumbe huo mrefu sana. Na pia vile vile kwa upande wa pili kule napo, kwa vile huku Sabra amezungumzia mambo ambayo yamehappen mwaka huu hapa 2020, na Queen Darlin naye akiwa kama mke mdogo naye pia ametoa ya kwake kuhusiana na mambo ambayo yametokea kwa upande wake huu wa mwaka huu 2020. So kupitia ukurasa wa Sabra ni kwamba tumepita na tumekuta ameposti vitu fulani hivi. Ameposti vitu fulani hivi ambavyo moja kwa moja inasemekana ndio vile ambapo Sabra kupitia ukurasa wake wa Instagram huo mpya, ukiachana na ule ambao anautumia kwa ajili ya biashara, ni hii page mpya kabisa ya Instagram ambayo inafahamika kwa jina la Sabra the Brand. Ameandika ujumbe mrefu sana ambao unasomeka hivi: naomba niulize mwaka huu hivi umekuwa ni mwaka ambao nimelia sana pasi kupumzika, ila ni mwaka ambao nimejifunza nini na nani na yupi ni yupi. Yani nimejifunza nani ni nani na yupi ni yupi. Ni mwaka ambao niliziona kudra za Allah zipo wapi, na ukiomba hukupa na ukilia hukupa faraja. Kiasi kikubwa sana ni mwaka ambao nilidharaulika sana, ila ni mwaka ulionipa heshima kubwa sana. Ni mwaka ambao nilipoteza marafiki wengi, ila ndiyo mwaka niliobaki na wale walio wa kweli kwangu na waaminifu kwa Mungu. Ni mwaka ambao kila asiyenijua alisimama kwa upande wake akawa ananijua na kujaribu kunielezea. Ni mwaka niliopitia majaribu mengi, ila ni mwaka ambao nilifaulu kwa maksi za juu kila nikijaribu.
Nilifaulu kwa maksi za juu kila jaribu nililopitia. Nikiri, mwaka ulikuwa mwema na wenye mafunzo makubwa kwangu. Ndo mwaka ambao nilikuwa na furaha iliyopitiliza huzuni sana. Nashukuru watu wote, sitaweza kuwataja wote, ila kwa umoja wenu mkiambatana na familia yangu kwa kunipa faraja na amani ya maisha yangu. Mara nyingi napenda na nawapenda nyie, ndo ndugu zangu miaka yote. Langu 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 lenu. Na isitoshe napenda kuwaambia nawapenda sana. So hayo yalikuwa ni maneno ya Sabra Mami, mke mkubwa wa Isiaka. Ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kitu ambacho alichokiposti Queen Darlin, yeye pia ameandika kwa sababu hapa tukiangalia in short ni kwamba Sabra alikuwa anazungumzia vitu ambavyo vimetokea katika mwaka huu na ameshukuru kwa vitu vizuri na vibaya ambavyo vimetokea. Sana sana amesema mwaka huu haukuwa mbaya kihivyo kwa sababu kuna vitu vizuri vingi vimetokea kuliko vitu vibaya. So amezungumzia kuhusiana na vitu vizuri ambavyo vimetokea. Na yeye pia huku upande wa pili wa mke mdogo ambaye ni Queen Darlin, mdogo wake Diamond Platnumz, ni kwamba na yeye pia amezungumzia vitu vizuri ambavyo vimetokea kwa mwaka huu, kwa sababu kwa namna moja au nyingine ni mwaka ambao umekuwa ni mzuri kwake, kwa sababu ni mwaka ambao amepata katika ndoa yake amepata mtoto, na ni kitu ambacho wanawake wengi sana ambao wana mafanikio au tayari wameshatengeneza maisha yao wanatamani kuwa na mtoto. So hicho ni kitu ambacho kimetokea kwa Queen Darlin na ni kitu ambacho kiukweli kimempa furaha sana, na yeye pia kupitia hicho basi ameposti katika ukurasa wake wa Instagram. Yeye hajaweka katika Insta story, yeye ameweka katika Insta post ya kawaida, ambapo yeye sasa ameposti video ambayo imepita, yani ameposti video ambayo ilishatokeaga, aliposti video ambayo inamuonyesha yeye akiwa na ujauzito, yani kipindi akiwa na ujauzito ameposti. Ni kipindi ambacho inaonyesha kabisa yeye alikuwa ana enjoy sana maisha, alikuwa na furaha baada ya kupata ujauzito na hatimaye kupata mtoto. Lakini Queen Darlin ni kwamba katika video hiyo ni kwamba wakati alikuwa ameposti kulikuwa kuna wimbo alikuwa anacheza na akaandika pale caption imeandikwa kwamba mapito yaliyopita muda wenu sasa. Ameandika kwamba mapito yaliyopita muda wenu sasa. Lakini katika video hiyo alikuwa akicheza wimbo wa Zuchu na featuring Mbosso, wimbo unafahamika kwa jina la Ashua. Alikuwa akicheza wimbo huo na ujauzito wake, na pia vile vile alikuwa akiimba mashairi ya wimbo ule. Kama unavyofahamu ni kwamba moja kati ya pointi ambazo anazitumia sana Queen Darlin kwa ajili ya kumjibu mke mkubwa ni kuhusiana na ile na yeye kupata ujauzito na kupata mtoto. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho sana sana Queen Darlin huaga anakitumia kwa ajili ya kujibu mashambulizi kwa mke mkubwa. So Queen Darlin alikuwa akicheza katika video hiyo huku akiimba mashairi yale ya Zuchu kwamba mambo mazuri hayahitaji haraka. Kwa dua nimesubiri, nimepewa ninachotaka. Penzi nalinogesha, nampa mchicha ale. Vinono vya kunenepesha, sambusa ya nyama tele. Kisha najinengemsha, namchezea segere. Mwali kujinengemsha, huku napiga kelele. So hayo ni baadhi ya mashairi ambayo alikuwa akiimba Queen Darlin na kucheza pia katika video hiyo ambayo ilikuwa inamuonyesha yeye akiwa na ujauzito. So hiki ni kitu ambacho kimehappen na watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia sana mahusiano haya ya wake wawili ambao Isiaka amebahatika kuoa wake wawili, lakini kama kawaida wanavyosema kwamba ndoa kama hizi huwaga zina drama nyingi sana. So drama zinaendelea, huyu anasema anafanya hiki, huyu anajibu hiki, yote tu ni kuhakikisha kwamba kila mtu anapata habari. So ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe, na pia vile vile hakikisha una comment, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.